Ya kuwepo ofisi hii ambao polisi ambao walikuwa wanafungua, wanakamata, wanapeleleza na kufungua mashtaka. Mashtaka hayo yamekuwa jukumu letu sisi katika kuyasoma wakishapeleleza na hatimaye kufungua kesi hizo mahakamani. Kwa hiyo jukumu kubwa la kwanza kabisa tulipunguza malalamiko mengi ya watu kubambikizwa kesi mahakamani. Na pia tuliweza kufanikisha mashtaka mengi ambayo yalikuwepo hapo zamani ambayo mengi yalikuwa yanaendeshwa na polisi, tuliweza kuyapitia na kuona kwamba yale ambayo yalikuwa hayana mashiko tuliweza kuyaondoa na hivyo kupunguza msongamano mkubwa sana gerezani na kesi mahakamani. Pia mpaka sasa hivi kesi nyingi tumeweza kuhamasisha vyombo chunguzi hususani RCO na OCCID kwamba upelelezi ufanyike kwa makini na kwa haraka, na mpaka sasa hivi majalada ambayo unaweza kusema kwamba yamechukua muda mrefu kuwepo katika ngazi ya upelelezi ni yale ambayo yanahusisha makosa makubwa kama mauaji, uhujumu uchumi au yale makosa ambayo yanahusiana na ugaidi. Lakini haya makosa mengine madogo madogo tunahakikisha kwamba upelelezi unakamilika na ndipo wanatuletea. Kwa hiyo ni kama chombo ambacho kinasaidia kuwasukuma na kuwahamasisha wapelelezi kufanya kazi yao kwa wakati na majalada yao yaweze kutufikia na kuweza kuyaandalia hati za mashtaka na kuyapeleka mahakamani. Kuhusu ushirikiano na wadau wengine wa vyombo chunguzi, huwa tunashirikiana vizuri, hususan pindi inapotokea tukio, vyombo hivyo chunguzi huwa vinatutaarifu kabla ya kuendelea na upelelezi wao ili tuweze kutoa ushauri wa namna uchunguzi utakaofanyika kwa makosa yale ambayo yana public interest, yani yana manufaa kwa taifa. Kwa hiyo ushirikiano upo ambao ni wa karibu zaidi baina ya vyombo hivyo chunguzi, na kwa sababu sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka jukumu letu ni kuwaongoza vyombo chunguzi kufikia upelelezi wao uweze kufanyika vizuri, au kwa jina lingine tunaitwa kwamba ni prosecutor, tuna lead investigation. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunawasaidia kuhakikisha kwamba upelelezi wao unaenda vizuri. Lakini taasisi nyingi ambazo huwa tunashughulika nazo ni ofisi za mkuu wa upelelezi wa mkoa, mkuu wa upelelezi wa wilaya. Tunashirikiana pia na taasisi za maliasili ambao ni misitu na wanyama, na pia tunashirikiana na taasisi za uhamiaji na bila kuwasahau PCCB ambao ni TAKUKURU. Mashtaka ambayo yakiletwa mbele yetu kwa watu ambao wanahusisha katika kumiliki au kununua madini hayo katika sehemu ambazo sio sahihi, kwa mfano nje ya soko la madini au wanakutwa na madini ambayo hawawekei taarifa sahihi, tumeweza kuwafungulia mashtaka. Kesi kama tatu hivi ziko mahakamani bado zinaendelea, lakini kesi kama mbili zilishatolewa maamuzi na madini mengi tumeshaweza kuyataifisha, na tumeweza kutaifisha dhahabu na almasi. Mwaka uliopita kwa upande wa mashtaka ambayo yanahusiana na makosa mengineyo, tunaweza tukaita makosa ambayo yanajumlisha ubakaji, wizi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, yalikuwa ni mashtaka ambayo 717 ambayo yalivuka kutoka mwaka 2019 kwenda mwaka 2020. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mashtaka haya yalikuwa yanajumlisha wilaya zote tatu ambazo zinaunda mkoa wa Shinyanga, ambayo ilikuwa ni Kahama, Shinyanga na Kishapu. Kwa hiyo yalikuwa ni mengi kwa wakati huo, lakini kwa jinsi muda unavyozidi kwenda mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka 2020 mashtaka yalipungua na kufikia 330, na hii tukipunguza wilaya ya Kahama ambapo mpaka sasa hivi tuna ofisi yetu ya taifa ya mashtaka ambayo ilifunguliwa mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa wilaya mbili zilizobakia ambao ni Shinyanga na Kishapu tuna mashtaka 330. Kwa hiyo ukipunguza na idadi ambayo mashtaka yalikuwa yameingia 717, unaona kwamba kwa namna moja au nyingine tumejitahidi kupunguza ile tunaita backlog, yani kesi ambazo zilikuwa zinaendelea mahakamani. Sisi na mahakama huwa tunafanya kazi kama tunajenga nyumba moja, kwa hiyo tunafanya kazi kama team, na kwa hivi karibuni mahakama iliweza kuweka vikao vya kusikiliza hizi mashauri ya rufaa ambao waliwapa mamlaka mahakimu wenye uwezo wa kusikiliza kesi ngazi ya mahakama kuu Kama mahakimu sikosei, kama walikuwa ni mahakimu watano. Kwa hiyo kesi nyingi tuliweza kuzimaliza kwa wakati huo, na pia huwa tunaweza kuweka zile vikao vya dharura ambavyo tunakubaliana na hakimu mfawidhi kwamba kwa kipindi hiki tuweze kutenga kesi ngapi kwa ajili ya kesi hizo ziweze kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Tumeshawahi kufanya vikao hivi mara nyingi. Kwa hiyo tunajitahidi kwa staili hiyo, kwa kushirikiana na upande wa wenzetu ambao ni mahakama pamoja na polisi kwa upande wa kuleta mashahidi ili kesi hizo ziweze kusikilizwa. Kwa hiyo kwa utaratibu huo tuliweza kufanikisha kupunguza kesi nyingi. Katika jamii ambayo inatuzunguka hususan katika mkoa huu wa Shinyanga, na kuzingatia na makosa ambayo yapo katika mkoa wetu, mkoa wa Shinyanga una makosa mengi ambayo yanahusiana na ubakaji na kulawiti, yakifuatiwa na makosa madogo madogo ambayo yanahusiana na unyang'anyi ambao na kuvunja, ambao sio mengi ila na yenyewe yapo, na mengine yanayoibuka sasa hivi ya kukwepa kodi, hususan kwa upande wa madini ambako kwamba watu wanaficha namna ya upataji wa madini hayo, wapi pa kununua na namna ya kuhifadhi. Mimi ningeshauri jamii ifuate taratibu na sheria. Kwa upande wa makosa ya kulawiti na kubaka, jamii ifahamu kwamba mtoto anatakiwa aende shule na asome. Na kwa upande wa hizi kesi ambazo zinahusiana na unyang'anyi na uvunjaji, jamii ijue kwamba jinai huwa hailipi, na ukikuta umefanya tukio kama hilo, basi kile ambacho uliweza kukiiba tunakitaifisha pamoja na adhabu nyingine ambayo mahakama itaona sawa kukupatia. Na kwa upande pia wa makosa ambayo yanahusiana na madini, pia tunaishauri jamii kwamba wafuate taratibu za sheria za madini, na kwani kukiuka kwa sheria hizo tutakutaifishia madini yako ambayo utakuwa umekamatwa, utapewa fine na hata kifungo pale mahakama itakapoona inafaa. Kwa hiyo naomba jamii ifuate taratibu na sheria ambazo zimewekwa na nchi.